Shabash na ewa barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Nderemo imekwisha lia. Hicho ni kitambulisho na taashira kamili kwamba tunawanda hewani, kipindi ikiwa mbashara. Aliote wanasema hakuna mtu usiokuwa na shina au mizizi. Kwa hivyo ukiniita Kaka Okello Kevin sita kubaregeza. Iliyo desturi, mafia huwa matatu ndio chungu kiweze kuinjikwa na kupika. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunazamia mbinu za ufunzaji, na katika mada mseto vilevile tutakuwa na gumzo kuhusu CBC au mtaala wa umilisi au mtaala mpya. Tumekuwa na mdahalo mpevu. Je, wanafunzi wanapewa maswali ya kutatanisha? Niliona kwenye mtandao mmoja kwamba wanafunzi walipewa swali kwamba waende waandae krusedi alafu wahubiri kisha warekodi. Je, maswali kama haya yanafaa au hayafai? Tayari magwiji fari na fasaha, walimu zaidi ya walimu ambao vilevile ni waandishi wamekwisha jipweteka studioni. Tunaye ndugu Francis Wangome, huyu ni mwandishi kutoka kwenye shirika la Spotlight ambalo linafadhili kipindi hiki. Vilevile tunaye ndugu George Ombetu, mwalimu mkuu kutoka awa shule ya St John's Junior eneo la Chokaa, atakuwa anatueleza mengi. Kwa hivyo naomba ushakiri, unaweza kutagusana nasi kupitia nambari 0739110544, 0739110544. Hiyo ndio line yetu ya rafa. Kwenye Twitter ni @KakaOkelloKevin, na kwenye Facebook unaweza kufuatilia kipindi hiki mbashara KUTV Kenya, vilevile ukitafute kwenye KUTV Mawimbi ya Lugha. Naomba ushakiri tuweze kukupakulia yaliyo kwenye kapu letu. Kaa mkao wa rubaa, mkao wa rubaa ndio ule wa kupachika guu kwenye guu, tuweze kukupakulia yaliyosheheni kwenye kapu letu. Naomba sasa niseme na wageni wangu ambao ni walimu Faridi na Fasaha. Mbali nami tunaye mwalimu mkuu ndugu George Ombetu. Salamu alaikum bwana Ombetu, habari za leo?
Alaikum salam, nashukuru. Njema, unaona tu.
Nimeanza nawe ikiwa nadhani ni mara yako ya pili kwenye Mawimbi ya Lugha, ikiwa si ya tatu.
Kama huwezi jua nimekuja mara ngapi, basi ni mara nyingi tu.
Lakini ulikuwa kama ulikuwa umeenda kuzamia lulu siku nyingi sikuoni bwana.
Ndipo
Watazamaji walikuwa wanauliza ndugu Ombetu ameenda wapi? Na ilivyo desturi, kilimia kikizamia baharini kinaibukia juani.
ndiye huyu sasa. Mashallah.
Naam. Kule nje wanasemaje kuhusu CBC?
Nashukuru. CBC kwanza, mwanzo kabisa ningependa kuchukua fursa hii kunipa nafasi kuja huku tena. Jina langu ni Bwana Ombetu, ndiye mwalimu mkuu St John's pale Chokaa, kule tunaita Behewa,
Naam. Naam. Labda Chokaa ni wapi? Kiambu, Nairobi, Machakos?
barabara ya Kangundo, barabara ya Kangundo kutoka Ruai, basi utaiona tu, ni shule kubwa tu.
Naam. Naam.
Utaiona tu pale ukifika, uliza Bwana Ombetu tutakurekebisha.
Hata uso unadhihirisha. Karibu kwenye kipindi bwana.
Naam, naam. Asante, nashukuru.
Namshukuru mzee mzima kwa kusaka na kuleta studioni. Ndugu Francis Wangome, habari za leo bwana?
Huyu bwana amenitoa mbali tu, amenilea sana.
Nashukuru sana Bwana Ombetu,
Naam.
Naam.
tumekwisha mpata.
Naam, naam.
Na unajua sisi tukianza kumsaka mtu hata kama ni sindano katika msitu utapata tu.
Naam. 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 Na je, mumedungwa hizi sindano chanjo?
Ndio, lazima, lakini sijui kama Bwana Ombetu aliogopa ama aliogopa.
Mumechanjwa? Alichanjwa.
Nasikia kwamba ati
Naam.
Bosi wangu ni anatujali sana. Walikuja shuleni.
Kwa hivyo mmechanjwa?
naam.
Tumechanjwa. Tunangoja tarehe 11 mwezi wa 11 tupewe ya pili.
Naam. Naam.
Naam.
Bwana Ngome, na hatari sana.
Naam, ugonjwa huu ni hatari zaidi. Unajua unaweza kuwa watu wanakufa kama waliopuliziwa sumu.
Naam.
Kwa hivyo inabidi kwamba watu wachanjwe kwa sababu hilo ndio suluhisho. Naam.
Awali yote nakupongeza, naona mumeandika vitabu vya gredi ya tano.
Naam. Naam, Naam.
Gredi ya tano hivi na mtoka Spotlight.
Naam.
Na sitasema chochote kuhusu rangi ingawa inapendeza. Naona hapa Social Studies Workbook gredi ya tano hii.
Naam. Ipo.
Kitabu hiki kizuri sana kwa wanafunzi.
Naam.
Gredi ya tano, somo la jamii kitawafaa sana.
Elimu jamii.
Kisha kuna kurunzi ya mazoezi ya Kiswahili gredi ya tano.
Naam. Naam.
Kizuri sana, hata rangi yenyewe inapendeza.
Sana, inavutia sana.
Naam, rangi inapendeza sana. Rangi hii inashabihiana na, naam,
Hiyo rangi inavutia.
Inashabiana na nini?
inashabihiana na chama fulani. Hii inatuta kitaji. Naam.
Lakini haina uhusiano.
Ndio wafadhili wa chama wa vitabu hivi hapa.
La.
Huenda
Hauna uhusiano.
Yeah.
Ni rangi tu.
Karibuni kwenye kipindi.
Awali ya yote tulikuwa na ile rangi ya kijani katika grade ya 4 katika vitabu vyote.
Naam. Hata naviona nyuma, naam, nyuma kwenye.
Naam, pale nyuma kuna Rangi ya kijani.
Naam.
Sasa hii ni rangi ya manjano.
Manjano.
Na sasa Tunakwenda na wakati.
Kwa hivyo mnakwenda na wakati. Nashukuru sana. Mtakuwa mnatupa maoni kuhusu CBC, mtaala wa umilisi, na vile vile tutakuwa nazamia mbinu za ufunzaji.
Naam.
Karibuni kwenye kipindi.
Nashukuru.
Mruhusu niulize maswali.
Naam.
Mtazamaji, sasa ni wakati wa swali, swali ambalo ndugu Francis atakutuza. Yule ambaye atagonga ndipo ndugu Francis atamtuza. Swali ndilo hili, mwelekezi naomba ikiwa liko tayari liwekwe kwenye kiwambo. Swali jepesi sana. Swali linasema hivi, ni swali la jumla, wanafunzi wa viwango vyote wanaruhusiwa kujibu kuanzia shule za msingi, za upili na vyuo vikuu. Eleza dhana tatu zinazojitokeza kwenye mabano kimantiki kwenye sentensi ifuatayo. Eleza dhana tatu zinazojitokeza kimantiki kwenye sentensi ifuatayo. Sentensi yenyewe ndio hii: aliyemsomesha siye aliyemsomesha. Aliyemsomesha siye aliyemsomesha. Eleza dhana tatu zinazojitokeza kimantiki kwenye sentensi ifuatayo. Aliyemsomesha siye aliyemsomesha. Ikiwa una simu ya kisasa unaweza kufyotoa au kupiga swali hilo ili ulijibu. Nambari ya rafa ni 0739110544. Kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha au KUTV Kenya. Naomba sasa tuzamie mdahalo mpevu au gumzo kuhusu CBC. Tumekuwa na maoni mseto kuhusiana na maswali ambayo walimu wanawapa, na pia baadhi ya wasomi wanasema kwamba mtaala huu ni kama mzigo, kwamba wanafunzi wanabeba rundo la vitabu takriban 12 hivyo watakuwa wanatueleza walimu. Naomba walimu tuanze.
Naam.
Ndugu Wangome.
Naam.
Je, maswali haya ya kuambia wanafunzi kwamba mpige picha mkila ugali kwa mkila sima kwa samaki, endeni mwandae crusade, alafu rekodi na ulete.
Naam. Naam. Naam.
Naomba tuanzie hapo bwana.
Naam, asante sana ndugu Kevin na watazamaji wetu ambao wanatutazama kwa sasa hivi.
Naam.
Kusema ukweli, mtaala wa umilisi umekumbwa na changamoto kiasi fulani. Na lakini baadhi ya mambo nafikiri yanaundwa na watu katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Ile hali si ukweli. Ukichunguza sana, umuulize mtu ni shule gani iliyosema wanafunzi wafanye hivyo, unakosa kuelewa.
Naam. Kwa hivyo ni uvumi.
Ni uvumi tu ambao unaenezwa na watu katika jamii.
Naam.
Unajua kuna utani mwingi sana katika mitandao ya kijamii.
Lakini wanapiga picha za maswali kutoka kwenye vitabu.
Lakini kusema ukweli kuna ile swala la kidijitali kwamba mwanafunzi anajua kutumia dijitali.
Naam.
Lakini si lazima aambiwe apige picha akila sima kwa samaki.
Naam. Naam.
Si lazima.
Naam.
Lakini wakati mwingine unakuta kwamba ili kuhakikisha kwamba ule utekelezaji umefanyika kwa njia inayofaa na kuhusisha mzazi.
Naam. Naam.
Kuna njia kuhusisha mzazi kwamba aweze kujipiga picha, lakini labda pengine akifanya jambo fulani, kwa mfano akinawa mikono, mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Sasa mambo kama hayo yana shida gani?
Naam.
Si lazima ilikuwa tu ni ugali.
Lakini
Akila chakula chochote kile.
wazazi wanasema mnawasumbua na maswali kwamba anarudi saa 5, mtoto anamsubiri, wapige picha.
Naam. Naam.
Wanasema kwamba mnawasumbua.
Unajua kuna wakati fulani ambapo rais mstaafu
Naam. Naam.
Mheshimiwa Mwai Kibaki alisema kwamba ni kama wazazi wameachilia watoto wao.
Naam, naam.
Nakumbuka sana nyakati hizo. Na kwamba huo ndio ukweli wa mambo, kwamba wazazi wako katika harakati za kutafuta na hawapati nafasi na wana wao. Sasa huu mtaala mpya wa elimu unahakikisha kwamba mzazi atapata nafasi ya kuweza kuchunguza ni kipi mtoto anachofanya anapokuwa nini shuleni.
Naam. Naam. Naam.
Na hiyo ndio njia moja ya kuunganisha mzazi, mwalimu na mwanafunzi.
Naam.
Ndio maana wakati mwingi mtoto anaulizwa ati wazazi walikuwa na kazi yao ni kulipa karo tu na mambo hayo yanamalizia tu pale. Kwa hivyo inahakikisha kwamba wale wazazi wataweza kupata nafasi ya kupata nini.
Naam.
Lakini hata hivyo kuna shule ambazo ama baadhi ya walimu, hata si shule, wacha tuongee kuhusu mtu binafsi.
Naam. Naam. Naam.
Huyu ni mtu binafsi.
Naam.
Kwamba mwalimu
Naam.
anakiuka maelekezo ya Wizara ya Elimu kuhusiana na mtaala wenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Kwamba unakuta kwamba anaambiwa awaambie wanafunzi watafute kitu ambacho kitapatikana katika mazingira.
Naam.
Anaambia wanafunzi waende wakanunue.
Naam.
Hapo ndipo tatizo sasa linapoanzia.
Najua kesho mtawatuma wavue mamba alafu wapige picha.
Hapana. Naam.
Bwana Ombetu.
Naam.
Hebu tueleze haya kuhusiana na CBC. Wazazi wameteta sana, pia wasomi wameteta sana juma hili.
Wazazi wameteta.
Naam.
Na nijuacho Bwana Kevin ni kwamba kitu kipya kikiingia sokoni, watu wao wanataka kujua ni nini kilichomo ndani.
Naam. Naam.
Na CBC, haya ni mambo ambayo yalikuwa yanafanywa kale.
Naam.
Hata sisi tulifanya CBC, ni kwa sasa tu wamepaka rangi.
Naam.
Imekuja wakati wa dijitali.
Wameleta tu rangi ya manjano.
Imepakwa rangi ili ionekane kwamba ni kitu kipya, lakini si kipya.
Naam.
Maana kama ni kilimo, tuna masomo ya kilimo, agriculture, kuna music tulifanya kitambo sana. Lakini wakati ule hatukuwa tukipiga picha, maana hata picha zenyewe hazikuwa.
Naam.
Kulikuwa hatuna mtu mmoja tu anakuja siku ya matanga ama siku ya harusi ndiye anapiga picha, lakini kwa sasa mambo haya yamekuja na kidijitali, tunaenda na wakati.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sioni haja ya wazazi, maana yake pia mimi ni mzazi, sioni haja ya wazazi kupiga kelele, maana yake haya mambo yamekuwapo na yatakuwapo tu na yanaendelea kuwa.
Naam. Naam.
Kwa mfano juzi tulikuwa tukifanya mtihani, tuliambiwa kwamba watoto waingie shambani wakalime, ambapo ni jambo la busara, manake kilimo ndicho uti wa mgongo wa taifa.
Naam.
Kwa hivyo sioni ubaya mwanafunzi akiambiwa aende shambani akalime.
Naam.
Kuna wanamuziki, wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakicheza muziki tangu enzi zile na hadi sasa hivi bado wanacheza muziki.
Naam.
Na muziki wenyewe umekuwa ukifunzwa, hata nami nimefanya muziki enzi zile.
Naam.
Sasa na wakati ule hatukuwa na kamera za kupiga picha hizo. Sasa hivi tuna kamera. Tunaambiwa tuchukue kamera hizo ama picha hizo tuziweke kwenye portfolio ambapo inakuwa kama kumbukumbu. Ili siku moja ajue kwamba wakati fulani nilifanya kitu fulani.
Naam.
Muziki tulicheza na hata sasa hivi bado tunacheza muziki.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mtoto huyu akikua katika madarasa ya chini mpaka madarasa ya juu akicheza muziki, basi sioni ubaya wowote.
Naam.
Kuna kule naam.
Acha nikukate kalima, tuende mapumzikoni, nitarudi nawe uishilize hoja hiyo alafu tumshirikishe ndugu Wangome.
Asante asante.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia tetesi ambazo zimekuwepo kuhusu mtaala huu wa umilisi, yani CBC. Tukiendelea, tukirejea tutakuwa tunadadavua mengi zaidi na vilevile tutakuwa tunazamia mbinu za ufunzaji. Salia papo hapo, tunarejea hivi punde.
Welcome to On Fleek, where we flow flawless and serve you the latest gossips,
bring you the current and latest fashion trends,
talk to you about current life issues,
bring you guests related to lifestyle.
Do not miss out our show. I'll be your host, Stacey Atieno.
And I, Joy Nyambura, don't miss out. Bye.
Nestrack Developers Limited is giving you a chance to own 40 by 80 plots in Muthara, only 9 kilometers from Thika Superhighway. Muthara Phase 2 plots are going for 450,000 shillings cash price offer of 499,000 when you pay in 6 months installments. We also have 8-acre plot in our Kilimambogo Phase 4 project, 500 meters off Tala Oldonyo Sabuk Road, that's currently being tarmacked. The plots are going for 289,000 cash price offer and 299,000 if you pay in 6 months installments. We have free site visits daily. You can visit us at T Plaza, 5th floor, suite number 2, Thika, or call us on 0700 343434 or 0729 343434. Nestrack Developers Limited. Service you deserve, people you trust.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunazamia gumzo kuhusu mtaala wa umilisi au CBC. Baada ya kukamilisha gumzo hili, tutakuwa tunaingia kwenye mbinu za ufunzaji ambazo tutakuwa tunazioanisha na gumzo hili la CBC. Ndugu Ombetu, nilikukata kalima, naomba uishilize alafu tumpokeze ndugu Wangome.
Naam. Ulinikata kalima nilipokuwa nikisema kwamba mtaala Huu ni mzuri eh?
Naam. Mhm.
Naam, vile vile nilikuwa nataka kuongeza jambo fulani pale kwamba katika CBC tuna miradi mbalimbali ambayo inafaa itekelezwe katika shule zetu.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya shule ambazo tayari zimeanza kutekeleza miradi kama hiyo. Kwa mfano St. John's tayari tumeshaanza, tuna shamba, kijishamba pale, na kuna tumefuga sungura, kuku, kabeji pale.
Mhm.
Wanafunzi ndio wanamwagilia maji, wanawapa chakula. Kwa hivyo watoto hawa wakiwa ama wanafunzi hawa wakiwa wakubwa watakuwa wamezoea mambo haya.
Naam. Mhm.
Naam.
Ndugu Wangome, naomba tukupokeze usukani sasa tuende.
Naam. Asante sana ndugu Kevin. Hili la kumhusisha mzazi au kufanya miradi alivyosema ndugu yangu pale ni kwamba ni muhimu zaidi, kwa sababu huu ni mtaala wa umilisi wa utekelezaji.
Naam. Naam. Mhm.
Sisi tumesoma elimu nadharia, ambapo unakuta kwamba jambo unalofunzwa hakuna mahali ambapo utawahi kulitumia.
Naam. Mhm.
Kama ni kilimo, si muwe na mradi kama wa ufugaji samaki au sungura, kuku, miradi kama hiyo.
Naam. Naam.
Kuna tatizo gani kwamba mradi kama huo ukianzishwa shuleni?
Mhm.
Nafikiri yale mambo tulio nayo katika mtaala huu mpya ni kwamba ni mambo ambayo ni muhimu zaidi.
Naam.
Na tuseme kwa mfano, nilikuwa ninasoma kitabu hiki kipya kuhusu kumhusisha mwanafunzi, mwalimu, mzazi hapa.
Mhm. Naam. Mhm.
Mwanafunzi huyu amefundishwa insha ya maelezo, nitoe kwa mfano pale.
Naam.
Akaambiwa soma vifungu vifuatavyo. Amepewa kifungu cha kwanza na cha pili na cha tatu.
Mhm. Naam.
Kisha anaambiwa kati ya vifungu hivyo atabue ni kipi kinaonyesha insha ya maelezo.
Mhm. Naam.
Sasa katika baada ya kufanya hivyo, kama alipata kwa usahihi insha ya maelezo, anaambiwa kwamba akienda nyumbani msomee mzazi au mlezi au mwanafunzi mwenzako insha hiyo.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Ameambiwa amsomee nani? Mzazi, mlezi au mwanafunzi mwenzake insha hiyo.
Naam.
Kisha anamwambia amrekodi akisoma, ili utekelezaji ule wa kidijitali, kama hawa wapiga picha wetu wa kamera wamepata utaalamu huo kutokana na utekelezaji, wala si elimu nadharia.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini kwa sababu wamefanya utekelezaji, amejua kutumia ile simu, amejua kutumia kamera.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo akifundishwa, akiendelea kufanya hivyo, atakuwa na ule uzoefu wa kujua unaweza kurekodi kitu fulani na ukakihifadhi.
Mhm. Naam.
Naam. Kwa hivyo ni muhimu zaidi kwamba wazazi waelewe kwamba elimu ya utekelezaji lazima wanafunzi wahusishwe.
Naam. Mhm.
Ukiangalia hapo awali kule kuhusishwa hakukuwepo sana, ingawa kwamba ni ule utekelezaji haukutekelezwa kwa njia inayofaa.
Naam. Naam.
Naam.
Kwamba tulikuwa tunasoma nadharia tu.
Ni kweli. Naam.
Mhm. Naam.
Labda nikiongezea kidogo,
Naam.
Mhm.
hasa tumefunza Nairobi kwa miaka mingi tu ama mijini.
Naam.
Kuna walimu mbalimbali wamefunza katika miji mbalimbali.
Naam.
Ni tofauti sana na kufunza kule nyumbani. Kwa mfano, unapofunza msamiati jikoni au mwikoni, unapata changamoto nyingi sana.
Mhm.
Maanake watoto wa nyumbani, watoto wa Nairobi hawajui baadhi ya misamiati.
Mhm.
Kwa mfano, ukiambia mtoto susu, susu ni nini?
Naam.
Susu kwa njia nyingine amejua ni kwenda haja ndogo.
Naam.
Lakini susu ni ile kamba ambayo inatumika kuweka chakula juu. Lakini CBC sasa hivi wanaitengeneza.
Naam. Mhm.
Kuna baadhi ya wanafunzi wa Nairobi hata hawajui punda ni nini.
Naam.
Naam.
Hawajui. Kuna mwalimu aliniuliza, nilikuwa nafunza ngeli ya awa darasa la 4 mwaka 2011.
Naam.
Tulikuwa nafunza ngeli ya awa. Tukaorodhesha nomino za ngeli ya awa, tukataja punda. Akasema, mwalimu, punda is what?
Mwanafunzi akashtuka.
Punda is what?
Naam.
Lakini ukiangalia CBC kama wanyama hao tunajaribu kuwaunda kwa kutumia udongo ama chochote
Naam. Mhm.
Naam.
ambacho kina nini. Kwa hivyo anajua kwamba punda ni huyu, ng'ombe ni huyu na hata samaki ni huyu.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo CBC inaleta mambo, angalia, ukiangalia hata masizi, uchafu kwenye sufuria.
Naam.
Hawajui maana wanatumia gesi.
Naam.
Naam.
Lakini sasa hivi wanatumia moja kwa moja, wanajua masizi ni haya, mafiga ni haya na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kitambo haya yalikuwapo, ni ile tu hatukuwa tumeipaka rangi vizuri.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi.
Kuna changamoto nyingi sana.
Naam, kitu tunaweza kushauri, namna kitu tunaweza kushauri ni kwamba walimu waweke mipaka, wajaribu kuangalia iwapo wanafunzi wale wanatoka katika mazingira fulani, ikiwa wao hataweza kupata, anaweza kutumia yeye mwenyewe, wakajaribu kama ni kuwasha jiko shuleni ama kwenda jiko la shuleni, wakachunguza kuhusu mashizi kama hayo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Naam.
Naam, yani waepuke kutoa mazoezi ya ziada ambayo ya hataweza kufanya nini kupatikana katika mazingira ya mwanafunzi mwenyewe.
Naam.
Naam.
Na ukiangalia hata hiyo curriculum ya kitambo ambayo inaondolewa sasa hivi,
Naam.
Mhm.
kazi nyingi zilikuwa za mwalimu.
Mwanafunzi alikuwa anaambiwa hili ndilo jibu. Lakini ukiangalia CBC kwa kweli imetupunguzia kazi, manake mwanafunzi anafanya, anakupa jibu anachojua, anafanya anachojua.
Naam.
We kazi yako ni kumrekebisha tu. Hata jambo hili ambalo wanasema kwamba oh, wazazi wanapelekwa, kazi inapelekwa nyingi nyumbani wazazi wafanye. Ukisoma design, curriculum design imesema mzazi amsaidie.
Naam.
Naam.
Hawajasema mzazi amfanyie.
Naam.
Mzazi amsaidie.
Naam.
Hata ukiangalia nakala za walimu wamesema mzazi ama msaidizi amsaidie nyumbani kufanya kazi ile.
Naam.
Si mzazi kuchukua kalamu na karatasi ama kitabu kumwandikia.
Naam. Naam.
Nadhani hapo ndipo pana tatizo.
Na kwa wale ambao hawajasoma?
Kwa wale ambao hawajasoma basi kuna mwongozo. Kuna mwongozo.
Naam.
Ambao utawaongoza.
Naam.
Lakini wanafunzi wanajua kusoma.
Naam.
Wanafunzi wanajua kusoma. Kama anaishi na nyanya nyumbani, anamwambia nyanya, tumeambiwa unisikilize nikisoma.
Naam. Naam.
Nyanya hata haijalishi hata kama atasoma vipi, kazi ya nyanya ni kumtia moyo yule mwanafunzi, si kazi ya kutathmini.
Naam. Naam.
Anatathmini tu kama kazi hiyo itatekelezwa.
Naam.
Lakini tuepuke kusema kwamba yule ati kwamba sisi hatujui kusoma ili hatutafanya mambo haya.
Naam. Naam.
Kama wewe hujui kusoma, kwa nini unampeleka shuleni?
Naam.
Unampeleka ili apate elimu. Na si lazima uelewe.
Naam.
Hatujui, hakuna mtu anajua kila kitu duniani.
Naam.
Mimi kwa mfano naweza kuwa mimi ni mwalimu. Naweza kuwa mimi ni bora zaidi katika hisabati.
Naam.
Na kumbe sasa nimeletewa nini? Kiswahili.
Naam.
Kumbe sina ufahamu kabisa kabisa na Kiswahili.
Naam.
Lakini kupitia kwa yule mwanafunzi atanitia moyo. Na bila shaka nitaweza hata kufahamu baadhi ya mambo ambayo pia mimi mwenyewe sikuwa nikayafahamu kupitia kwa yule mwanafunzi.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naomba sasa tuingie kwenye sehemu ya pili ambayo ni mada kuu, mbinu za ufunzaji. Naomba tuanze mwalimu.
Na mbinu za ufunzaji, mbinu ukiangalia mtaala mpya na ule mtaala ambao unaondoka sasa hivi, mbinu hizi zinakaribiana.
Naam. Naam.
Ukiangalia hata jinsi tunavyofunza kidogo tu kuna mabadiliko kiasi tu.
Naam.
Si mabadiliko makubwa, ni kiasi. Kwa mfano ukiangalia Kiswahili kulikuwa na sehemu ambazo zilikuwa zinafunzwa, tulikuwa na sarufi, tulikuwa na kusikiliza na kuongea, kulikuwa na msamiati.
Naam.
Na ukiangalia hata kwenye CBC mambo hayo bado yangali yapo.
Naam.
Lakini sasa unafunzaje? Ukiingia darasani, darasa ni la mwalimu na wanafunzi.
Naam.
Tunaenda pamoja.
Naam.
Si kama wakati ule ambapo ukiingia darasani wanafunzi wote wametulia tuli kama maji mtungini, ni mwalimu ananguruma, kisha nguruma anasema fungua kurasa 110, swali la kwanza mpaka 10.
Naam.
Madaftari kwenye meza yangu. Lakini sasa hivi wanafunzi tunafunza pamoja. Kwa hivyo kuna mbinu mbalimbali ambazo tunaweza tumia katika kufunza mtaala huu mpya. Kwa mfano, tunaweza jumuisha nyimbo, tunaweza kuwa na nyimbo pale, tunaweza kuwa na mashairi.
Naam.
Kwa hivyo mnapoimba pamoja, mnaleta wanafunzi pamoja, kuna baadhi ya maneno ambayo yatakuwa yakitajwa pale. Tunapofunza msamiati, kuna baadhi ya maneno ambayo yatakuwa yakitajwa pale, na maneno yale yatakuwa yakitumika na yanatumika pia katika mawasiliano yetu ya kawaida ya kila siku.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mbinu ambazo zinatumika katika mtaala huu mpya ni mbinu za kawaida tu, jinsi nilivyosema hapo awali kwamba ni mbinu hizi zimepakwa tu rangi, lakini ni zile zile tu. Ni ile tu sasa hivi tunajumuisha wanafunzi pamoja.
Naam.
Darasa linakuwa la mwalimu na mwanafunzi, si kama kitambo ambapo darasa lilikuwa tu la mwalimu peke yake.
Naam.
Naam bwana Ken.
Bwana Ngome.
Naam, asante sana. Kuna hii mbinu ambayo ndugu anavyosisitiza ni kwamba mbinu hazibadiliki za ufunzaji, lakini ni namna ya utekelezaji.
Naam.
Kwa mfano kuna kusikiliza na kuzungumza. Katika hali kama hiyo, kuna yale madarasa ya chini na madarasa ya juu, kwamba yule mwanafunzi ambaye anafundishwa unaweza kutumia labda pengine kwa kusema, kuna kusikiliza na kuzungumza, kwamba una vifaa halisi kama alivyosema, vifaa vya labda jikoni kama sufuria, unaweza kuonyesha wanafunzi, ukaonyesha hiki ni chungu.
Naam. Naam.
Wanafunzi nao wanafanya nini? Wanataja. Na ndio maana ulikuwa unaona kwamba wanafunzi wale wa madarasa ya chini, hiyo mbinu ambayo inatumika sana.
Naam.
Na alivyosema mwalimu ni kwamba kuna mbinu za nyimbo, kama ule wimbo ulikuwa kwamba unaona wanaambiwa waimbe labda kichwa, mabega, magoti na namna nyimbo kama hizo ambazo zilitumika kuweza kufanya nini?
Naam. Naam.
Kumsaidia yule mwanafunzi kuelewa msamiati anaojifunza. Hiyo ni mbinu nyingine. Pia mwalimu anaweza kutumia mbinu za maswali na majibu, akauliza maswali na akajibu.
Naam.
Kwa mfano hasa kwa njia ya kimaelezo. Kwa mfano anaweza kutoa maelezo kama haya kwamba huyu ni mnyama, ana miguu minne, ana maziwa na ana nundu mgongoni.
Naam.
Hupatikana jangwani, ni mnyama yupi? Sasa katika kumpa mwanafunzi yule unamfikirisha maswali yale.
Naam.
Lile swali ambalo umempa, umemfikirisha zaidi, unamfanya atake kujua huyu ni mnyama wa aina gani. Ng'ombe jangwani, ana maziwa, anatubebea mizigo pia na ana maziwa. Mara nyingi ni vigumu sana upate kwamba ng'ombe anabebesha mizigo, labda pengine katika maeneo kama vile Kirinyaga ambapo unakuta kwamba ng'ombe wanatumika labda katika kukokota vile vijigari pale.
Naam. Naam.
Kwa hivyo si kwamba hawezi kubeba, lakini sasa kuna masuala ya nundu, alafu huyu ana mizigo, ni mrefu, hizo sifa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yule mwanafunzi unamfanya afikirie zaidi, afikirie zaidi.
Naam.
Na unakuza ule ufikiriaji wake. Na katika mtaala huu hivyo ndivyo inavyohitajika.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni njia tu ya kimaelezo ambayo inaweza kutumika.
Naam. Naam.
Naam.
Vile vile pia katika kumfikirisha mwanafunzi atakuwa na nafasi ya kujua mengi.
Naam.
Atasema mnyama anapatikana jangwani na anatoa maziwa.
Naam.
Ng'ombe anapatikana nyumbani na anatoa maziwa. Kwa hivyo mnyama huyu anaweza kuwa mnyama yupi? Sasa hapa ndipo wanakuwa kwenye kundi.
Naam.
Unaweka kwenye kundi, ambapo kuweka wanafunzi kwenye makundi ni mbinu mojawapo ya kufunza.
Naam. Naam.
Unaweka kwenye makundi, huyu anajua, huyu ajui, huyu anajua, huyu ajui.
Naam.
Mwingine atasema huyu ni mbogo, mwingine atasema hapana, huyu ni nyati.
Naam.
Unaona?
Hatukami nyati bwana.
Unaona?
Mwingine aseme mbweha.
Mbweha, unaona?
Bwea ndio.
Kwa hivyo wanasema basi tukimbilie kwenye kamusi, watasema
Naam.
Naam.
mbogo pia ni nyati.
Nyati.
Naam.
Unaona sasa umefunza msamiati mmoja
Naam.
Naam.
kwa kupitia makundi.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo mtaala huu mimi naupigia debe.
Naam.
Kwa mfano imenipa kazi rahisi.
Naam.
Kazi yako ni kuingia darasani kuwaelekeza tu. Naomba mfanye hii na hii na hii. Tuendelee. Tunaenda pamoja. Wewe unapozunguka darasani unawakuta pale kwenye makundi, wanasikia tu raha tu jinsi wanavyosoma.
Naam. Kwa hivyo namaanisha siku hizi walimu hawana kazi.
Ni ngumu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Anasema umempunguzia kazi.
Kazi imepungua, maanake kazi nyingi ni za wanafunzi.
Naam.
Actually kazi nyingi ni za wanafunzi.
Naam.
Daktari Nancy Macharia asikusikie.
Ni kweli.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia mbinu za ufunzaji ambazo zinawiana na mtaala umilisi, yani CBC. Napiga tani saumu kwa muda kiduchu, narejea hivi punde.
Connectivity has brought with it digital inclusion, which means people can communicate with their loved ones across the world.
Sky Digital is established in the year 2017, and the innovation, that's when the innovation came in thought. As I sat down and thought, what would be the best way to be able to help to commercialize internet? The procedure of getting the internet or the Wi-Fi is pretty simple, and it's a user-friendly process. Now, you just come to your phone and you click insert coin.
Naam, karibu katika sehemu ya tatu na ya mwisho kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunazamia mbinu za ufunzaji. Awali tulitanguliza kwa kuangazia gumzo fupi kuhusu mtaala wa umilisi, yani CBC. Nashukuru wale ambao mnasema nasi. Huyu anasema hujambo kaka Okello, mpashe salamu mwalimu wangu Francis Wangome, naona amejikwatua.
Nashukuru sana.
Alafu anasema nadhani mtaala wa CBC pia. Alafu hajakamilisha pale, anasema tunadhani mtaala wa CBC. Naomba ukamilishe mwalimu. Anasema ni Maina Erio Monuro, anasema ulimfunza.
Eric.
Anasema ulimfunza.
Oh, Maina Eric Munoro, yeye nimfundisha nikikubwa kama ni kumbukumbu nzuri sana pale Mizaa Naivasha.
Naam.
Kumbuka mwanafunzi stadi sana katika usomaji na uigizaji.
Naam. Huyu naye anasema yenyewe CBC ni nzuri, hajataja jina. Shukrani sana nyie mnaosema nasi. Naomba sasa tuendelee katika awamu ya tatu.
Naam, naam.
Naam.
Tulikuwa tunasema kwamba mbinu ya kufunza, tulikuwa kwenye mbinu za kufunza, tukazungumzia methali, tukazungumzia nyimbo.
Naam.
Alafu pia kuna ile mbinu ya kutoa mafunzo moja kwa moja. Kuna baadhi ya sehemu ambazo wanafunzi huenda wakawa na tatizo. Sasa pale itambidi mwalimu aende kwenye ukuta ama kwenye ubao atoe mafunzo yale moja kwa moja. Lakini baadhi ya vitabu ama kwenye design kuna pale chini wamesema kwamba kwa usaidizi wa mwalimu pamoja na wanafunzi. Kwa hivyo mwalimu kazi yake ni kueleza, kisha kazi nyingine ambazo zimebaki ama sehemu ya kazi ama asilimia fulani ya kazi huwa ni za mwanafunzi.
Naam. Naam.
Na ukiangalia kwenye mtihani ambao tunafanya, mtihani wa CBC, utapata kwamba tunasaisha kulingana kuelewa kwa mwanafunzi. Mmoja mtaala ule wa kwanza ulikuwa kama jibu ni A ni A. Hata mwanafunzi akifika kama ni sabati, mwanafunzi amejaribu kuangalia hatua ya kwanza, hatua ya pili na ameanguka hatua ya tatu, mwanafunzi huyo basi ataangushwa.
Naam.
Lakini ukiangalia mtaala huu mpya utapata kwamba tunasaisha alichoandika mwanafunzi na anachojua. Kwa hivyo mwanafunzi huyo ni mimi ndimi ninayemfunza. Kwa hivyo ninamuelewa mwanafunzi huyu, ninaelewa uwezo wake. Anapoandika hivi nimejua mwanafunzi huyu analenga jibu, japo lugha kidogo imempiga chenga.
Chai.
Naam.
Ndugu Wangome.
Naam, asante sana. Alivyosema katika masuala hayo nakubaliana naye, na pia naweza kuongeza hiyo mbinu nyingine, unaweza kutumia uigizaji, kuiga na kuigiza.
Naam.
Kwa mfano, unapofundisha wale wanafunzi pale ama hata ujifunza misamiati, kwa mfano vitenzi, badala ya kuwafundisha vikiwa vikavu, unatumia mbinu ya uigizaji.
Naam.
Unawaambia labda ruka, tembea, nawa mikono.
Naam.
Sasa wanafanya hivyo vitendo, na ndio unaona kwamba baadhi ya wazazi wanaona kwamba ni kama kuna ugumu, kwa sababu iwapo yule vile vitenzi mwanafunzi alisoma pale, anaambiwa akifika pale nyumbani, anaambiwa mwalimu ampige picha akinawa mikono baada ya kutoka msalani.
Naam. Naam. Naam.
Kile ambacho kinasisitizwa ni kwamba yule mwanafunzi ajue umuhimu wa kunawa mikono katika hali kama hiyo.
Naam.
Kwa hivyo ile mbinu ya uigizaji inatekelezwa kuanzia shuleni na pia nyumbani, mwanafunzi atakapoenda nyumbani, ama kama ni mchezo wa kuigiza pia, kwa sababu pia tunatarajia tuwe na wasanii katika siku za usoni ambapo kuna pato kubwa na ni sehemu moja ya ajira.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Unakuta kwamba katika vyuo, na ninasikitika sana manake kuna baadhi ya vituo vya umma wanatumia tu Kiingereza na wakati mwingine wakitafsiri wanatafsiri kivinginevyo.
Naam. Naam.
Wanasema wash your hands after toilet. Lakini katika CBC wash your hands, kunawa mkono. Jambo hili lilianza kale sana, si sasa hivi wakati CBC imetokea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mambo haya ambayo tunayafanya sasa hivi ni sasa yamewekwa moja kwa moja practical.
Naam.
Kila mwanafunzi anafanya alichoambiwa. Yamekuwepo, kunawa mikono kumekuwa.
Naam.
Kupiga deki sakafu kumekuwa, kufagia kumekuwa.
Naam.
Ni ile tu mambo haya hatukuwa tukiyafanya. Lakini kabla mwaka 2010 na mwaka 2002 tulikuwa na art, craft, music, tulikuwa na agriculture, tulikuwa na business, tulikuwa na GHC.
Naam.
Sasa mambo haya yamekuja yakaongezwa kisha wakapanua.
Naam.
Ndio kwa maana unaona watu wanaona uzito. Ni kusahau tu tumesahau.
Naam.
Mambo haya tumekuwa tukiyafanya. Ni kusahau tu tumesahau. Kwa mfano, unaambia mwanafunzi atengeneze barakoa. Tulishona nguo home science.
Naam.
Tulishona nguo nyingi sana. Shule yangu wametengeneza barakoa.
Naam.
Hata ile nimekuja nani mwanafunzi alitengeneza akasema, Bwana Ombetu nimekupa hii. Anaitwa Elizabeth Mukami.
Naam.
Ni yeye alitengeneza barakoa ile. Na unaona inakaa kama barakoa imetengenezwa dukani.
Naam, nimeiona.
Kwa hivyo wanafunzi hawa ni wanafunzi ambao wana uwezo lakini tulikuwa tukiwafinya.
Naam.
Hata kuchora wanafunzi hawa, nina mwingine anaitwa Andrein, darasa la 4, grade 4.
Naam.
Akinichora nikifunza, hutaamini kama ni mwanafunzi.
Naam.
Tulikuwa tukiwafinya katika ule mtaala wa kwanza.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo mtaala huu unakuza ubunifu.
Na vipawa vya wanafunzi. Manake mwanzo tulikuwa tunafunza kupita mtihani.
Naam.
Lakini sasa hivi tunawafunza kufanya.
Naam.
Nicheka sana, kuna wakati mwingine nimeona picha anavyosema Bwana Ombetu, wanafunzi hao ni wabunifu kweli.
Naam.
Sana.
Wengine niliona kwamba tunaambiwa chore gavana, na wengine wanaambiwa wachore nini mwalimu wao. Sijui kama unajua kwamba wanafunzi wanakuchora vile unavyofanya.
Naam. Naam. Wapo walio wabunifu sana.
Juzi mwanafunzi ameambiwa achore mwalimu wao.
Naam. Naam.
Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, wameingia katika grade ya kwanza. Na kwa bahati mbaya ama nzuri ndipo nimesema kwamba hawajawahi kumuona mwalimu wao wa kike amevalia rida.
Naam.
Anavalia nini? Suruali peke yake.
Mhm.
Sasa akiwa pale nyumbani akaambiwa, mbona unachora mwalimu wenu wa kike na ni wa kike akiwa amevalia nini suruali?
Naam.
Mtoto anakataa na analia machozi kweli.
Mhm.
Kwamba mimi sijamuona akiwa amevalia vingine isipokuwa hivi.
Naam.
Kwa hivyo walimu pale mko nyumbani, jaribuni kuhakikisha kwamba mtu anapovaa nguo anabadilisha badilisha hapa na pale ili mwanafunzi anaweza kujua, unaweza kufanya hivyo.
Mhm. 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 Naam. Naam. Mhm.
Ni jambo la kushangaza zaidi.
Naam. Mhm.
Wanafunzi wanashikilia kikiki kile wanachoona kutoka kwa walimu.
Naam. Mhm. Naam.
Naam. Naam.
Wanachoona ndicho wanachofanya.
Naam.
Hata ndani ya nyumba ukiwa na watoto wadogo, unachowaambia hawafanyi, wanafanya wanachoona.
Mhm.
Kwa mfano ukiingia ndani ya nyumba unaanza kupiga kelele, mwanafunzi mtoto huyu atakuwa akipiga kelele.
Naam. Naam.
Ukitumia maneno makali, naye pia atakuwa akitumia maneno makali.
Naam.
Ukitembea kwenye mtaa ama vijijini, utapata kundi la wanafunzi wa watoto wanachukua mitungi, wanachukua bisheni, wanapiga piga ngoma.
Mhm. Mhm.
Ujumbe ambao unawasilishwa pale ni kwamba katika maeneo hayo kuna kukuza Mwenyezi Mungu katika maeneo hayo.
Mhm. Naam.
Haya, ukienda katika boma jingine upate wanafunzi wanacheza mchezo wa kupigana.
Naam.
Mhm.
Jua pale nyumbani kuna vita.
Naam.
Kwa hivyo wanaweka katika practice.
Mhm.
Haya, shuleni sisi walimu tuna jinsi tunavyojibeba shuleni, jinsi tunavyojiwasilisha kwa wanafunzi ndivyo wanavyoiga.
Naam. Mhm.
Kwa mfano ukitoka darasani na uchungulie kwenye dirisha, utapata mwanafunzi ukiingia darasani ukiwa mkali,
Naam.
Naam.
wapi madaftari yangu?
Mhm.
Mhm.
Kila mtu aje hapa.
Naam.
Naam.
Ukitoka tu hivi mwanafunzi pia ameinuka. Wapi madaftari yangu? Mliona?
Atakuigiza.
Naam, ni kweli.
Lakini sasa hivi tumeviweka kwenye vitabu.
Naam.
Mambo
Mhm.
Naam.
haya ambayo yanafanyika tumeyaweka kwenye vitabu.
Naam.
Naam.
Ndio kwa maana unasema CBC ni ngumu.
Mhm.
Hakuna kitu kigumu.
Ni rangi tumesema walipaka tu rangi.
Mambo yako na
Na hata unaona katika uigizaji huo, hata wazazi nyumbani akiambiwa aigize mzazi wake darasani na mwalimu wake, ukitaka kujua tabia zetu wazazi tuwapo nyumbani utajua tu kama kwenu ni mahali pa vita, ni Vietnam, kule mahali pa vita, unaona kule yule anaingia kama labda baba yake mama yake anavyotoa amri pale nyumbani.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Kule Afghanistan. Naam. Mhm. Naam.
Nani huku? Sisi mpate mtu huku, na nikimpata nitafanya mambo ambayo mtakuja kujutia.
Naam. Mhm. Naam.
Yaani anafanya tu kama mzazi wake anavyofanya. Sasa utajua kama pale, lakini iwapo mzazi wake amezoea kuingia nyumbani, anawasalimia wale watoto, anawaleta karibu, anauliza mwalimu amesema nini, utajua tu pale akiwa nyumbani.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Alafu anaweza kuambia na mwalimu, igiza mzazi wako wakati anatoa amri.
Mhm. Naam. Mhm.
Hapo ndipo sasa utajua amri zinazotolewa nyumbani ni za aina gani.
Naam. Mhm.
Naam.
Kwa hivyo mambo yanayofanywa katika jamii ndio yale ambayo watoto wanaiga.
Naam.
na amewekwa kwenye vitabu.
Wanaiga, ni kweli. Watoto ni zao la jamii.
Naam. Naam.
Watoto ni zao la jamii. Na ndio maana hata wakati mwingine hata unaona kwamba wazazi wanalalamika hapa bure.
Mhm. Mhm.
Wanalalamika kwamba hawafai kuambiwa wanafunzi hawa waende wakafanye nini, wakafanye masuala hayo yanafanya. Kwa mfano ukifundisha methali.
Mhm.
Ukifundisha methali kama ile mbinu aliyotaja mwalimu hapo awali, ni kwamba yule mwanafunzi anaambiwa ukienda nyumbani mwambie mzazi wako akutolee methali za kikwenu.
Mhm.
Kama ni lugha labda pengine ya Kimaasai, Kikuyu, Kiluo, kisha ujaribu kutafsiri na akueleze maana ya methali hiyo.
Naam. Mhm. Naam.
Kuna tatizo gani?
Naam.
Unajaribu kujaribu kule kuhakikisha kwamba ule utamaduni haufifii.
Mhm. Naam.
Kupitia mtaala mpya unasikia kwamba ile elimu kuna ule uhusiano sasa wa kielimu, kwamba kuna somo la elimu jamii na masomo mengine kama Kiingereza na pia vile vile utamaduni, kwamba na vile vile lugha za kiasili zetu zije zikafanya nini, zikafifia kupitia njia hiyo.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. Sasa mwelekezi ananiarifu joho la muda linatupwaya.
Naam. Naam.
Ikiwa kuna la ziada utoe, alafu utoe kauli ya mwisho kisha tuondoke, alafu tufunge na ndugu.
Labda kuna jambo moja ambalo ametaja pale kuhusu lugha.
Mhm.
Tunapofunza wanafunzi hawa tunaamini kwamba mwanafunzi anayezungumza Kiingereza ama yeyote ambaye anazungumza Kiingereza, huyo ndiye alienda shuleni.
Naam.
Hapo ndipo tunakosea. Ukiangalia hata mataifa ya nje, tunapoagiza bidhaa kutoka nje, utapata pale chini wametumia lugha zao.
Mhm.
Na mataifa ambayo yanatumia lugha zao wameendelea zaidi.
Naam. Mhm.
Lakini ukiangalia bara la Afrika, baadhi ya mataifa yanatumia lugha za kigeni ambayo ni Kiingereza.
Mhm. Naam.
Na Kiingereza hiki ambacho tunasisitiza kwamba mwanafunzi lazima afunze Kiingereza, yani azungumze Kiingereza ndiye awe mwerevu.
Mhm.
Kwa hivyo akizungumza Kiswahili haonekani mwerevu, ama shule ambayo wanafunzi huzungumza Kiswahili si shule.
Naam.
Utapata kwamba serikali imekuja na katika design kuna grade 1 2 3 4 mpaka grade ya 6.
Mhm. Mhm.
Kuna lugha ya mama pale. Kwa mfano tuna Somo Ber ambacho kimeandikwa na Bwana Ombetu, kuna Kigiriama, kuna Kikisii, kuna lugha 10 tumeandika.
Na shirika la uchapishaji wa vitabu wa EAP. Kwa hivyo utapata kwamba lugha hizi
So mwalimu, nikukate kalima. Naamini tutazungumza siku nyingine ikiwa ni lugha ya mama ama lugha asilia. Tumekuwa na mjadala huo, tutazungumza siku nyingine. Umesema lugha ya mama, utauliza kwani baba naye hana nafasi katika ndoa? Ndugu Wangome, kauli ya mwisho kwa sekunde 2 tuondoke.
Naam, katika kipindi kijacho tutakuja kuelezea na kutathmini hili swala ambalo Bwana Ombetu amelizua.
Naam. Lugha ya mama au lugha ya baba.
Si lugha ya mama peke yake.
Naam.
Kwa nini wanafunzi wakiingia katika gredi ya kwanza wanashindwa kutumia Kiswahili?
Naam.
Je, shule za chekechea zinafundisha Kiswahili nchini Kenya?
Naam.
Ndio swali kubwa zaidi. Naam.
Nashukuru sana, naamini kwenye kipindi kijacho mtapata nafasi.
Asante sana.
Nashukuru sana walimu.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji, chenye ncha kikosi kuwa na ubutu, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Hata anayechonga buyu la asali hachongi mara moja, na anayerina asali harini mara moja hurejea. Tumekuwa tukiangazia suala hili la mtaala umilisi, yani CBC, na vilevile tumezamia mbinu za ufunzaji. Ikiwa una maoni, swali au mapendekezo, unaweza kutagusana nasi kwenye mtandao wa kijamii kwenye Twitter na Facebook ni @edu, kwenye Twitter na Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na vilevile unaweza kusema nasi kwenye KUTV Mawimbi ya Lugha. Nimekuwa na hodha wa kipindi Okelo Kevin, na ili kufanikisha kipindi hiki tulikuwa na ndugu Francis Wangome na vilevile ndugu Ombetu ambaye ni mwalimu mkuu. Asante kwa kupandishwa cheo. Asanteni. Naam. Basi nakutakia heri isiyokuwa na shari, uwe na usiku mwanana.
Ukiwa na dukuduku la michezo, tunafungua sanduku la dukuduku kwa ufahamu zaidi. Kila danadana, mitimko, mifyatuko na harakati zote ugani, sisi ni wako mwandani. Kukurukakara zote nyanjani haziwezi kuangaziwa zaidi ya micharazo michezoni.